The difference between heaven and hell is heaven is where those Bazungu come from.
Jesus! Don't let your husband leave the house horny.
A stepmother is a
Hey, y'all, come look at this.
Someone who back on the
talk now.
Who next to your mother.
Are you normal?
DJ, tupeleke Uganda kidogo.
3, 2, are you ready?
Katika harakati basi ya production kwenye ruti za mwanzo mwanzo.
Mzae, hebu tufungulie kwa maombi.
Okay, let us pray. Our Lord, our King Lord, let us pray. So, our God, thanks whatever you have done for us, your life, you have been blessing for us. You have blessing for us. All our needs you have provided for us. So
Amen, amen, amen.
What's the difference between heaven and hell?
The difference between heaven and hell is heaven is where those Bazungu come from. The hell is the black Africans we live.
So yes. Which one do you want to go to, heaven or hell?
Heaven in America. Yes, America is my heaven.
Do me a favor, please. Get out of here.
So, do you want to go to heaven?
To heaven?
Hey.
I was there.
Who is the stepmother?
A stepmother is a...
Hey, y'all, come look at this.
Someone who back on the...
Talk now.
Who next to your mother.
Are you normal?
When they born with your mother.
Jesus Christ are watching you.
Next to when your mother is elder.
Huh? What are you talking too much?
And this mother, the next to your mother is the stepmother. That is the mother you are talking about.
I paid for your school fees to go and learn.
Please bro, give advice kwa majenzi.
Hey, y'all, come look at this.
My brother. If a girl dumped you because you don't have money, and after you have made money, she came back begging.
Come out, no problem.
Forgive her.
Jesus!
Promise her marriage.
Mean this way they talk.
Tell her family that you want to renovate their house.
Oh! Wonderful. Shall never end.
Jesus! Remove their roof and disappear.
Najua kama kuna kitu Mungu alifanya kwa wanawake wote. Hatukumbuki ile kitu mzee alikwambia kabisa ndio ukakubali, yes I do. Ndio unaona mama anakanga asema sijui hata hii shetani aliyeniambia nini.
Jesus! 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 Wamama, Naongea Kiingereza. Don't let your husband leave the house horny and hungry.
We, hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya.
Nini wewe hujaona? Yenye mimi sijaona ODM.
Kwani Omosh 1 hour uliona nini?
Nimepigwa nikashikwa. Nikapigwa kama burukenge.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo.
Kweli Hasela, huna kumbuka maneno haya?
Ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani.
Na ukatuahidi kuwa
na hawa watu nitawakalia ngumu.
Mr. Speaker, naenda kwa mada direct. Sijui nilie na sijui nicheke.
Wewe itabidi tulie.
Nikilia nataka kumbuka venye nataka kuteseka. Na nikicheka nacheka.
Continue.
Si uchawi, ni maombi. Ndugu William Samoei Ruto ni ndugu ya Yes. Raila Amolo Odinga aliuza sera zake wakati wa kampeni, kasema kuna 6,000. Leo ni tarehe ngapi? Next month tarehe 1 nataka 6,000. Raila kwa serikali. Oh, Baba Care, Baba Care, Baba Care. Ile ya baba siiko.
Shut up.
Na baada hatujasahau hii.
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote. Ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya.
Thanks for watching this video. Please show love by liking, share, comment and subscribe. Let us meet in the next episode. Thank you.